Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo nimeandalia recipe ya kutengeneza mbaazi za nazi ambazo mwisho wake zitatokea ziwe kama hizo. Ukitazama hii video mpaka mwisho, na wewe utaweza kutengeneza mbaazi sawa sawa kama hizo ama zaidi ya hizo. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili nao wapate kujua, na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu za kila wiki. Karibuni tujifunze. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu huu wa mbaazi, utahitaji mbaazi ulizozichemsha vizuri. Mimi nimetumia mbaazi robo, na hapo nina kitunguu maji kimoja kikubwa, na hapo nina kitunguu saumu punje mbili na tangawizi kiasi na curry powder, na hapo nina tui jepesi, na katika hicho kisufuria nina tui zito. Katika sufuria yako utaendelea kuweka mbaazi zako, kisha utafuatilia na kuweka tangawizi na kitunguu saumu, kitunguu maji pamoja na curry powder. Kisha utafuatilia na kuweka tui lako jepesi na utachanganya vizuri ili vitu vyote vichanganyike vizuri. Na utaweka mchanganyiko wako jikoni utokote mpaka maji hayo yaliyoko katika mbaazi yakauke. Na mbaazi zikishaanza kukauka, utaendelea na kuweka chumvi kiasi, na usizikoroge mbaazi zako mpaka chini, kwani mbaazi zako zitashika katika sufuria. Kama unavyoona maji yanaendelea kukauka, na maji yote hayo yanatakiwa yakauke katika mbaazi zako. Na baada ya mbaazi zako kukauka maji, utafuatilia na kuweka tui lako kwa juu, yani tui kidogo litokote, kisha lengine tutalimwagia juu yake kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Utafuatilia na kuweka pilipili mbichi kiasi chako, na utazifinika tena na uache zitokote mpaka tui hilo liishe. Na baada ya kutokosa mbaazi zako, utaendelea na kuipamba mbaazi zako na lile tui lako lililobakia kiasi. Utaweka tui lote lile lililobakia. Na kama mnavyoona mbaazi zetu zimekolea nazi vizuri na zimeiva vizuri na ni tamu sana. Unaweza ukatolea kwa chapati, mahamri ama hata wali, mkate wa sinia. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, please please usisahau kulike, kusubscribe na kushare na wenzako ili na wao wapate kujua, na kubofa hiyo kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili usipitwe na video zangu nitakazoziposti kila wiki. Asanteni na kwaherini.